Sasa tulianza kumwambia hii kitu, enda tu uone daktari. Mara ya kwanza akaenda Monyo, ya pili akaenda Githima.
Na nĩguo ũkũigua nĩ thiĩte thibitarĩ ĩrĩa ĩ harĩa, nĩ thiĩte ici haha cierĩ, nĩ thiĩte Gatũndũ ĩyo, nĩ thiĩte Keno, Keno nĩyo yandwarire Kenyatta.
So maybe when a patient come to you, they tell you that last time I had the same feeling and I was given a certain type of the drug. Despite they don't know the name, but they describe what the drug looks like. And they are like, "I don't want to go to waste time because I know I have the same problem, even though it is an assumption, maybe it is something else."
At least chemist, utaenda, utapata ule mwenye anakuhudumia pale ndani, at least atakupea shida, hata kama hata kudunga shindano, atakupea dawa, at least zitakusaidia, kwa sababu hospitali ukienda, utapanga line na ukose kusaidika. Maybe hata utatoa pesa, lakini hata utapewa, hautapewa madawa, utaambiwa tu uende ununue kwa hizo chemist. Sasa heri uende tu chemist straight.
And I think mostly because they fear having lost a lot of time going to the hospital, also queuing, and that is why they just decide to go to the chemist. Another reason I also think is like mostly is poverty, because you find them when they go to the hospital, they can be told to go do some test, laboratory test also, which is expensive to them, so they cannot afford. So due to that, they just decide to go to chemist. And also sometimes you find some hospital doesn't have specific medications or the prescriptions of the medicine they have been given. So instead of them wasting their time and also they'll still buy the same drug, they just decide to go to chemist.
Wananchi na washikadau haswa katika sekta ya afya wanazidi kulaumiana. Matokeo, hali imekuwa si hali.
Hapo hapo ndio nilianza sasa ile kujiuliza, mimi sikukuja na meningitis, mimi ndio huyu hapa. Nimeanza sasa tena kudevelop mambo zingine. Baadaye ikakuwa ile diaper nilikuwa nachenjiwa, nilikuwa najipata ni kama mkojo inamwagika. Nikaita nasi nikamwambiaje, "Nurse, mimi ni kama hii catheter yangu imetoboka, si ukuje tu mniangalie." Aliponiangalia akaniambia, "Hapana, catheter yako iko sawa." Kumbe saa hizo nimelala, kumbe hiyo unyevunyevu ya mattress, ya kuwet hiyo kitanda, kumbe shimo ilikuwa imetobolewa hapa nyuma.
Hey, nataka yani watoe yani mahospitali zingine hata kama ni ma NGO, yani tukuwe na mahospitali hata kama ni huku mavijijini, yani za kusaidia saidia, yani at least tunakaa hii gonjwa ya cancer at least wenye hata unajua sasa sisi watu wa low class sisi hatuwezi afford hiyo nini madawa. At least hizo wakikuja hizo ma facilities nyingi au madawa tunaweza, hizo madawa zikikaa tunaweza saidika.
Sasa hapo nyuma ndio nirudi kurealize ule daktari kumbe alitoboa mpaka nini shimo. Hii maji ya uti wa mgongo ikakuwa kumbe ndio inakuwa inatoka. Saa hizo hata kujigeuza siwezi. Hata yani hata kukula nilikuwa napewa maji nini, ikiwa ni maji na straw, ikiwa ni chakula unless mtu akuje ndio aweze kunipe. Nikakaa pale, wiki ikaisha, mwezi ukaisha, mwezi wa pili ulipoisha, sasa nikaanza kujiuliza, nitakuja tembea, nitafanya nini mimi? Na huyu daktari hata akiitwa hakuji.
Daktari wa mwisho mwenye tuliona, ile kitu alifanya ni kupea dawa ya kuenda kumaliza uchungu, ya kutuliza uchungu.
Hatujaienda hospitali tumeambiwa hii ni ugonjwa fulani.
Kwa miaka mingi, Wakenya wameshuhudia migomo ya madaktari.
I will protect my profession. I will protect my profession. The same way I took an oath to protect the citizens of Kenya.
The same way I took an oath to protect the citizens of Kenya.
So help me God.
So help me God.
Doctors power!
Leo tunatangaza hali ya taharuki katika sekta ya afya nchini Kenya. Ni wazi kuwa sekta ya afya ya umma haifanyi kazi. Wakenya wanaendelea kuumia, kama vile mmeambiwa, wamama wanapata shida, watoto na pia wanaume.
We are paying these people and we have offered these people More money than even doctors in the private sector receive. An intern today is being offered more money than a medical practitioner working at Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Mater Hospital, and only for working 2 hours a day in a government hospital, and then they run to do private practice in their clinics. This is blackmail, and we are not going to entertain it.
We respect our judges, we respect the courts, but this one, the government must implement the CBA. They must. There is absolutely no option. And if it is going to jail that they think is their card, let us go to jail, and then they still have the strike so that they can solve it.
Na madaktari wanapositisha migomo hiyo, hadithi kutoka kwa wananchi huwa ni zile zile: uchungu, majonzi, vifo na gharama.
Tukakuja sasa kwa hospital ya Rumbaga. Wakati tumefika hapa, mtoto alikuwa amekufa. Ndio mimi je nauliza, hao watu walikuwa na nia gani kwa mtoto yangu? Kwa sababu walileta saa ngine daktari yenye aliitisha hivyo, sikujua ni daktari dokta yenye alikuwa anafanyia watu operation. Na wakati wanaitisha hivyo, kuna daktari mweupe hivi na alikuwa na mweupe na mrefu hivi, ndio alikuja kuingia ndani. Na nauliza tu serikali, nadai haki yangu kwa mtoto kwa ajili ya sio hospitali ya Lukulu aliliwa na mtoto yangu.
At least in the hospital we have specialists, we have doctors, we have pharmacists, and also we have laboratory technicians or technologists, whereby the doctor will find a better prescription for that person, that they'll be sent for the test. After that, they'll be sent to the pharmacist, because when they just go to chemist directly, you can find they are treating something even which is not there, and that is why you find most of the people are even resistant to some of the antibiotics, whereby they just like consuming them regularly, thinking it's the same problem, yet they are treating something wrong.
Maybe if they can change. Yeah, ama kama hao madaktari pia hawafanyi kazi, hawataki kufanya kazi, kuna watu wengine huku nje pia wamesoma, wanaweza fanya kazi. Wanaweza tolewa na wengine waekwe.
Nayo Kenyatta ndatwarwo Kenyatta, acio matirĩ ũndũ manjĩraga ona atĩa, ona kaba ingĩaikarire o mũciĩ.
Majukumu ya serikali yenye tunaweza taka ichukue ni ati ukienda kwa hospitali ikuage, by the way, ukitaka ile dawa unapata ile dawa ile, kama we ni msick unapata ile dawa.
Serikali ingilie healthy. As in, unajua since unajua kama hiyo hospitali, okay, hospitali nyingi kama hakuna yule daktari mwenye amewasimamia, wanateka advantage since hakuna mtu atawaharakisha nini kuhudumia wagonjwa.
Sasa mimi napendelea kwenda kwa private hospital juu ninajua wao wanatibu vizuri kuliko public. Hapo public wanafanya nini? Ukienda hawakupatii madawa, wanakuambia enda hicho ukafanya nini, ukanunue madawa.
Sina wasitulipishe kitu, kama ni kadi tu hata inastahili ipeanwe free. Unapeana, unapata mtu tu ako Nairobi, ana amegonjeka, hajalipa rent, hajanunua chakula. Saa anafinyilika zaidi. Unapata anateseka kabisa.
Watu wengi wanapenda juu wataki kuenda hosi, hazini wanaogopa kupimwa, labda anaweza patikana na HIV. Sasa wanatake hiyo ni waende tu wapate dawa, at least wasiende kujulikana.
Naweza omba tu serikali ifanye tu bidii, iangalie tu hiyo masilahi.
Sister-in-law, and why did you do all that for her?
Ni kweli hakuna aliye na uwezo wa kuibadilisha jana, lakini janga la utepetevu likiangaziwa kwa kina, Wakenya watapata hamu ya kuiona kesho mpya. Hii ni Mboni ya TV47. Ili kunusuru maisha na afya ya wananchi, la mno ni kutafuta suluhu. Kwa minajili ya kusonga mbele, ni lazima washikadau, wafadhili na wananchi waangazie utepetevu. Umoja ni nguvu. Jina langu ni Samuel J. Wainaina.